Cha kwanza naziomba timu zote kama ambavyo wameona draw timu 8 wanapaswa kujiandaa kwa ajili ya hatua ya robo finali. Hatua hii sio nyepesi, hatua hii sio ndogo. Mshindi wa robo finali anakwenda nusu finali na baada ya nusu finali hatimaye ni finali, na mshindi wa finali atawakilisha nchi katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa kwanza timu naziomba zijiandae, ziwe tayari, ziweze kufanya vizuri katika mashindano haya. Ya shindano letu imeendelea kuwa zuri, likiendelea kuboreka, upinzani umeendelea kuwa mkubwa, na kama ninavyotambua pamekuwa na mabingwa tofauti sana katika mashindano haya. Kwa hiyo yeyote atakayekuwa amejiandaa yeye anaweza akafanya vizuri. Sisi kama TFF waendeshaji tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunacheza kwa tahadhari baada ya kupata mwongozo kutoka kwa mamlaka husika inayosimamia kulingana na kujikinga na ugonjwa wa corona, kuhakikisha kwamba tunafuata mwongozo huo, tunaweza kucheza michezo yetu salama kwa kuchukua tahadhari na wachezaji wanamaliza salama, na mwisho wa siku mpaka fainali tunaweza kupata mwakilishi katika mashindano yetu ya kimataifa. Nimesema tumechagua, yani mchezo wote lazima uwe na mtu yuko nyumbani na ugenini. Kwa maana hiyo kila timu katika mchezo itakuwa nyumbani na ugenini. Lakini kama ambavyo nimesema tuna mwongozo ambao tunausubiri, utatupa mwongozo wa jumla jinsi gani tunatakiwa tucheze na kuishi katika mazingira gani. Kwa hiyo kama mwongozo utakapotoka ndio utaongoza kwamba nani atacheza wapi na kwa wakati gani. Kwa hiyo ni swala la muda tu, mwongozo utakapotoka kabla utatoa jumuisho la jumla kwamba nani anacheza na nani na atacheza wapi kwa wakati gani.